Hii video, ndugu zangu wa Kenya, hii video nataka kuitoa kwa sababu nikiongelesha jamii yangu ya Wakalenjin. Huko ndiko nimetoka. Hata kama mnasemanga nimekuja na mama yangu, haina shida, lakini nataka tusikizane kitu moja. Hii video kama itakuuma ama ikufurahishe ni sawa, hata kama utaripost mara ngapi ni sawa, lakini nataka tuelewane kitu moja. Sisi jamii yangu ya Wakalenjin naona ni kama mko na uchungu sana na Wakikuyu, kwa sababu hata niliona video zinaenea huku, mnasema sijui nini, mko Wakikuyu ndo wanataka kulead kila wakati this country. And to me I know that is not the truth. Na unajua ni kwa nini nimesema it's not the truth vile mnasema. Hawa Wakikuyu walipatia William Samoei Kipchirchir Ruto kura even more than a half zenye zilipatiwa Raila Odinga. Na ndio waamini Wakikuyu walifanya kadri wawezavyo, hata walikuwa wamekonvinsiwa wasipigie nani Ruto kura, lakini walifanya juu chini wakapigia Raila kura na pia wakapigia huyu Ruto, huyu ndugu yangu Ruto kura. Kwani wacha niwaulize nyinyi jamii yangu ya Wakalenjin, ni tangu lini tutakuwa na mauchungu na hawa Wakikuyu? Do you know this time? Hata nikikuuliza Riggy G alimpichiwa kwa nini? Na hakuna mtu kusema ukweli, hata kuna clip niliona ya bunge, Ruto angeimpichiwa kitambo sana, lakini Uhuru alijaribu kushikilia ujamaa, hakuimpichiwa. Wacheni niwaambie, hakuna deni ya siasa. Wakikuyu walifanya hivyo kwa sababu walikuwa wanasema kuna deni sijui ya nini. Ruto alijaribu kupigia nani kampeni huko Rift Valley. Huyu Uhuru alikuwa ati amejaribu kupigia Uhuru kampeni, na ni ukweli Wakikuyu akafanya hivyo. Lakini saa hii unajua unasikia machungu kwa sababu walibitriwa na serikali yetu, kwa sababu Riggy G alienda with no any reason, unaweza ukasema, kwa sababu Riggy G si ati kupendua serikali. Hiyo ndio hata ingekuwa kitu makosa sana akiwa ndani ya serikali. Wachani niwaambie jamii yangu ya Wakalenjin, ni sisi tumebakia na ukabila. Huwezi ukachukua panga ama hiyo mkuki uende uue ndugu yako mwenye umeishi naye miaka yote. Hiyo lazima tuerevuke. Wacheni kupiganishwa na hawa jamaa kina Oscar Sudi. Huyu ni jirani yangu, huyu na bado ni kama ndugu yangu mkubwa, my friends, na kina Cherargei na wengine na mnawajua, na kina Boss Shollei. My friends, wacheni niwaambie, kama kuna watu wanafanyanga kitu na kupenda kwao ni Wakikuyu, kwa sababu kura zao nimewaambia ilichukuliwa mara ngapi? Mara mbili. Mali Uhuru amewaletea Raila walipiga, na mwenye alichukua kura nyingi ni Ruto. Sasa kusema kweli, hata wewe jifanye jamii wa Wakikuyu, ungefanya nini? Na bado hawa watu wameshikana kusema huyu Mkikuyu sijui anajipenda, sijui miaka sijui ngapi hata kupata uongozi. Kusema kweli, wacheni tuongee ukweli kama Wakenya wazalendo, lakini usicomment kitu yenye wewe sikiza hii video kwanza. Jamii yangu, lazima tuerevuke, tuachane na Wakenya wale wengine, tukae kama ndugu, kwa sababu hata mkikuwa hapo sijui nini mpige sijui Mkikuyu ati sijui itakuwa 40 sijui whatever against what, eh? My friends, tuache hiyo. Hiyo ni siasa duni na ni siasa yenye iwezi katupeleka mahali, na mimi nimewaambia hivyo nikiwa mbele za Mungu. Sisi Wakalenjin tuna uchungu, lakini hebu jiulize wewe, kitambo uende urushie huyo ndugu yako huyo Mkikuyu sijui ama ya kabila ingine, utakuwa umefaidika na nini? Umejaribu kusaidiana naye mahali huko, hata saa hii ukijigeuza hivi huyu ni Mkikuyu, ukijigeuza hivi huyu ni Mjaluo, ukijigeuza hivi huyu ni Mluya. My friend, tuacheni siasa ya ukabila. Hiyo sio wewe ukasema Riggy G ni mkabila. Hakuna mtu si mkabila na kila mtu ako na kabila yake, lakini tunasema sisi ni wa kabila moja kuwa Mkenya. Lakini wewe ukakuwa umepata urais ama uongozi, wewe kazi yako ni kujigonga kifua, eh? Na watu wakikwambia shida, wewe kazi yako ni kusema kwani mtadu, kwani mtadu, mtadu, mtadu nini? Sijui, unaona? Hiyo ndio siasa ya kifua. That is why my friends, mimi sitaiongea mambo ya Mkikuyu tena. Na mimi sitawaiongelesha mimi kabila yangu ya Mkalenjin tena. Wacha tu ifike ya mwisho, sitawaiongea. Mtu afanye vile inafaa.